Mambo vipi mwana Amisi Hassani TV, langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Na natumai uko sawa, uko fresh, uko mzima wa afya. Kama kawaida tunaendelea na taarifa zetu za habari ambazo zinaendelea kujiri huko katika nchi yetu ya DRC Congo. Habari ambayo ninayo asubuhi ya leo ya huku majira ya huku Marekani ni kuwa Jenerali Pacifique Masunzu, huyu ni mkuu wa operation pale katika province ya Sud Kivu, amemwambia governor wa Sud Kivu Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi kuwa aambie watu wake wasiwe na wasiwasi, wafanye kazi zao vizuri kama kawaida, yaani shughuli zote za kibiashara, za kiutu, zile activity zote za kila siku watu waendelee kufanya bila shida yoyote. Amemhakikishia hivyo kwa sababu ya usalama ambao unaendelea kuwekwa pale katika mji mkuu wa Sud Kivu, yani Bukavu. Sud Kivu yote mpaka sasa hivi iko salama kabisa. General Pacifique alimhakikishia Jean-Jacques Purusi hivyo, aambie watu wake waache kupaniki, waache uoga, kushitulana kushitulana, bana kuya tena, no, kwa sababu kuko kunapigwa rondo ya asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Na hii taarifa iko hivyo kwa sababu ya tukumbuke Burundi imepeleka wanajeshi 12,000 mpaka sasa hivi pale katika vile ya Bukavu na Sud Kivu kwa ujumla. Pia tukumbuke kuna wazalendo ambao wanaungana na jeshi la FARDC. Pia kuna FARDC yenyewe. Kwa hiyo watu wa Sud Kivu kiukweli wasiogope, wawe salama. Watu wao wanawachukulia ulinzi pale, hivyo wafanye activity zao kama kawaida, wasafiri wa kusafiri, wa kufanya biashara wafanye biashara hivyo katika zone ya Sud Kivu. Lakini Nord Kivu ndo hivyo bado inashikiliwa na waasi kwa maana ya kuteka mji mkuu wa Goma. Habari nyingine ambayo niko nayo ni ya aliyekuwa Premier Ministre, yani waziri mkuu wa 23 wa nchi ya Kongo, anajulikana kama Mheshimiwa Matata Ponyo. Yeye amesema ya kuwa viongozi wa sasa hivi ambao wako kwenye madaraka kwa maana ya Mheshimiwa Rais Tshisekedi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa sasa hivi Mama Judith Suminwa, wakae chini na waombe ushauri kwa viongozi ambao walipita. Na aliongea hivyo kwa sababu mwaka 2012 uongozi wake yeye pamoja na Mheshimiwa Rais aliyepita Mheshimiwa Joseph Kabila waliweza kufanikishaga kupiga M23 mwaka 2012 na hivyo na kupoteza kabisa uwepo wa M23. Hivyo wanaweza wakakaa chini kama uongozi na wakapewa ushauri jinsi gani ya kufanya ili kuhakikisha wanawapiga M23 kama uongozi ulivyofanya mwaka 2012 ambapo mkuu wa operation mwaka huu alikuwa ni Mheshimiwa Colonel wa batayo ya Karande, alikuwa anafahamika kama Mamadou Ndala. Kile kipindi cha Mamadou Ndala ambaye alikuwa ni colonel kule, mkuu wa operation ya vita Goma. Kwa hiyo walikuwa chini ya Mheshimiwa Rais Joseph Kabila pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Matata Ponyo. Hivyo kuna kila sababu ya Mheshimiwa Tshisekedi kukaa chini pamoja na viongozi waliofanikisha vita ya mwaka 2012. Pia kuna habari nyingine ambayo kikweli inaendelea kunisikitisha na nimeshaongelea hapo nyuma ya kuhusiana na wanajeshi wetu wa FARDC ambao walijisalimisha kwa jeshi la UN, yani MONUSCO. Hali yao mpaka sasa hivi inaendelea kuwa mbaya, wanakosa chakula, wanakosa maji ya kunywa. Hivyo Mheshimiwa Rais wa nchi ya DRC Felix Tshisekedi Tshilombo Beton, jikaze sana uangalie wanajeshi ambao wako Goma sasa hivi, hali yao sio nzuri ya kiafya. Wanahitaji matibabu, wanahitaji chakula, wanahitaji maji ya kunywa, wanahitaji ulinzi pia. Hivyo angalia jinsi gani unaweza ukafanya jitihada zako kama rais ya kwenda kuokoa maisha ya wanajeshi wako wa FARDC ambao sasa hivi wako katika mikono ya MONUSCO pale Goma. Raisi wa Kongo Mheshimiwa Felix Tshisekedi, bado tunaendelea kukuambia kuhusiana na kufanya action Kwa kukabiliana na wanamgambo au waasi wa M23. Una wanajeshi wako wako Goma, una wananchi wako wako Goma, wanaendelea kuteseka. Mheshimiwa, bado unaendelea kukaa kimya, hatujui mpango wako uko vipi mpaka sasa hivi. Tunahitaji action. Hizo ndo taarifa ambazo nimekukusanyishia asubuhi ya leo majira ya huku Marekani katika jimbo la Iowa, city ya Des Moines. Jina langu ni Hamisi Hassan, napatikana hapa Des Moines. Kama kawaida, subscribe, share, like na comment ili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zangu za kila siku. Asante sana.